Kabisa kipekee niwashukuru kwa kufika kwenu waandishi wa habari, kwa sababu bila nyinyi hakuna kitu kinafanyika. So tunawashukuru sana. Sisi ni M-Cheza Tanzania, ni kampuni ambayo inajihusisha na michezo ya kubashiri, michezo mbalimbali, mpira wa mguu, basket, ngumi na vitu vingine. So tumekuja leo mbele yenu kwa ajili ya swala moja tu kubwa, kwamba tunatakiwa kurudisha kwa jamii kile kidogo ambacho tunakipata. Sasa tumeamua kurudi na bodaboda. Tulianza na Ndondo Cup 2017 na 2018. Tulirudisha kwa jamii kwa staili hiyo kwa kudhamini Ndondo Cup, mashindano ya Ndondo Cup. Sasa this time tumekuja na watu wa bodaboda. Hawa watu wa bodaboda tumekuja nao kwa sababu tunaamini ni wadau wetu wakubwa ambao kimsingi wanatusupport sisi, lakini sisi tunatakiwa tuwasupport wao. Wakiwa wanacheza kwetu sisi, maana yake ni kwamba wanatusupport sisi. Kwa hiyo na sisi lazima tuwaangalie kwa jicho la tatu. Lakini ni kazi ambayo imeajiri watu wengi, vijana wengi sana ambao walikuwa tu mtaani. Sasa kwa kuliona hilo, na sisi tunatakiwa tuwasupport wao. Kwa hiyo kama M-Cheza tumeandaa vitu vichache kwa ajili yao, ikiwa ni pamoja kuwakabidhi kofia ngumu hizi hapa kwa ajili ya kujikinga na ajali, lakini pia tumeandaa shindano la kumtafuta dereva bora wa bodaboda ambaye atapatikana 2019. Wanaweza kuwa wengi kulingana na vile ambavyo viongozi wetu watatuaminisha, na hapa tuko na viongozi wa bodaboda wilaya ya Kinondoni, huku tuko na wadau wa usalama barabarani ambao ni polisi kwa maana ya traffic. Kwa hiyo kwa pamoja tunaamini tutaliendesha hili swala kwa pamoja na tutafikia malengo yetu. Malengo yetu ni kuona bodaboda anaheshimika, kwa sababu bodaboda anaendesha maisha yake na familia yake, na kipato anapata, analipa kodi, na mwisho wa siku serikali inapata mapato. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, na tutaanza hizi kofia tutazigawa kwa kuanzia wilaya ya Kinondoni, lakini mwezi wa 10 tutazigawa wilaya ya Temeke, na mwezi wa 11 tutagawa wilaya ya Ilala, mwezi wa 12 tutafanya final ya kuwapata madereva bora wa bodaboda. Tutawakabidhi bodaboda mpya kabisa kama washindi. Sisi tumeamua kufanya hivyo ili kuwapa support, kuwapush, kuhakikisha na wao wanaishi kama watu wengine, wanaheshimika kama watu wengine. Nilikuwa naongea na kiongozi jana, akaniambia malalamiko mengi ya bodaboda yanatokana na kwamba sisi abiria hatutaki kuchukua bodaboda kwenye vituo husika. Vile kwa mfano ukifika Mapambano pale utaona kuna kituo pale, wapo wengi. Ukienda Afrika Sana utawakuta. Sasa sisi tunasubiri njiani tu, unamsimamisha, unapanda, matokeo yake anakufanyia uhalifu. Kwa hiyo ukienda kwenye vituo, hiyo ni shule ambayo tunatakiwa tuipate sisi watumiaji, kwamba ili uwe salama na bodaboda, nenda kachukue bodaboda kwenye vituo husika ambavyo vimesajiliwa vipo. Kwa hiyo na mimi nikajifunza kitu, kumbe na mimi nikisimamisha njiani huwa nakosea. So sitaki kumlaumu mtu yanaponikuta mambo ambayo si sahihi. Kwa hiyo kwa pamoja sisi kama M-Cheza pamoja na wadau wetu pamoja na viongozi tunaamini kwamba tutawasimamisha bodaboda tena, wataheshimika na serikali itaona mchango wao na sisi tutaona mchango wao, lakini na wao pia watatambua mchango wetu sisi kama wadau kwa ajili ya maisha yao.